Ushawahi kuita jini?
Mimi sijawahi kuita jini, ila nilishawahi kuonana na jini. Alishawahi kuja ofisini kwangu na nikijua ni mtu wa kawaida, kumbe wala sio mtu wa kawaida. Yaani alikuja siku ambayo nilikuwa sina plani ya kuonana na mtu yoyote.
Jini kaja.
Huyo mtu alikuja kwa umbile la binadamu, yaani alikuja binti kavaa baibui, kapendeza vizuri, kagonga mlango, kufungua, kilichonigundua kwamba kilichonifanya nikagundua huyu si binadamu wa kawaida ni ile harufu ya perfume.
Harufu yake ni nzuri ama?
Harufu ni nzuri, lakini sasa kwa sababu ya majini wenyewe perfume zao huwa ni ghali kidogo, za thamani. Yaani kama wewe hufanyi hizi kazi kililai, linakukuta jambo kaka.
Ni kama unafanya kama maigizo.
Kama maigizo. Lazima kuna siku utaenda, kuna siku litakukuta jambo, litaweka historia kwenye maisha yako, unaweza ukakimbia ukaacha. Kuna watu wamekuwa vichaa kaka kwa sababu ya kazi za kusaidia watu hizi. Kuna watu yani akili zimeruka kwa sababu ya kusaidia watu. Hizi shughuli kaka, mpaka Mwenyezi Mungu awe amekuelekeza, amekuita, amekuelekeza wewe elekea huku.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes. Ebona, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kufanya interview na Sheikh Sharif Jangri. Kama mnavyomuona mbele yako, kuna vitu vingi ambavyo atazungumza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya PTV Tanzania anakwenda kuzungumza kuhusu dua zake, lakini pia shughuli nyingine ambazo huwa anazifanya humo ndani ya dua. Sheikh Sharif, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa huduma.
Asante sana.
Ushawahi kuita jini?
Mimi sijawahi kuita jini, ila nilishawahi kuonana na jini. Alishawahi kuja ofisini kwangu na nikijua ni mtu wa kawaida, kumbe wala sio mtu wa kawaida. Yaani alikuja siku ambayo nilikuwa sina plani ya kuonana na mtu yoyote.
Jini kaja.
Huyo mtu alikuja kwa umbile la binadamu, yaani alikuja binti kavaa baibui, kapendeza vizuri, kagonga mlango, kufungua, kilichonigundua kwamba kilichonifanya nikagundua huyu si binadamu wa kawaida ni ile harufu ya perfume.
Harufu yake ni nzuri ama?
Harufu ni nzuri, lakini sasa kwa sababu ya majini wenyewe perfume zao huwa ni ghali kidogo, za thamani. Yaani kama wewe hufanyi hizi kazi kililai, linakukuta jambo kaka.
Ni kama unafanya kama maigizo.
Kama maigizo. Lazima kuna siku utaenda, kuna siku litakukuta jambo, litaweka historia kwenye maisha yako, unaweza ukakimbia ukaacha. Kuna watu wamekuwa vichaa kaka kwa sababu ya kazi za kusaidia watu hizi. Kuna watu yani akili zimeruka kwa sababu ya kusaidia watu. Hizi shughuli kaka, mpaka Mwenyezi Mungu awe amekuelekeza, amekuita, amekuelekeza wewe elekea huku. Sio tu ulikuwa na kazi yako fulani imefeli, wewe nawe kesho unataka kusaidia watu, kitakukuta kitu.
Okay. Sasa, nini ulikifanya baada ya kugundua kwamba huyu ni jini? Uliamua kumfanyia dua ama alikueleza mambo mangapi alipokuja pale na kushtua kwamba huyu ni jini?
Alivyokuja baada ya kujua kwamba nimemgundua, aliniambia niombee dua. Nikamwambia mimi sianzi kusoma dua, anza wewe kwanza. Dua anza wewe. Kwa yeye ndo akaanza kusoma dua, alipomaliza na mimi nikasoma dua, akaniaga, akaniambia nitarudi siku nyingine. Nilimpa onyo tu nikamwambia mimi sitarajii kuja kuoa jini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo usije ukarudi, maana wajua majini wa kike nyinyi mlivyo hamkawii kutaka ndoa. Kwa siku nyingine usije ukarudi.
Ulimuonya?
Nilimuonya.
Kwa hiyo akikujia jini wa kike anataka hasa ndoa.
Majini wa kike asilimia kubwa ndio wenye desturi hiyo. Huwa wanapenda sana ndoa na wanadamu. Majini wa kike hasa ambaye anataka umuone, amekuijia ukamuona, ukishamuona baadaye anataka kujenga relationship taratibu na wewe.
Kama hauko vizuri unaweza ukajikuta umeingia kwenye ndoa na jini.
Ya, unaingia kwenye ndoa, japo kuna wengine huwa anapenda pia.
Hilo ndio tukio kubwa ambalo lishawahi kutokea kwenye huduma yako ama kwenye dua.
Hilo ni tukio, lakini pia wachawi walishawahi kunifuata mimi kwenye huduma yangu ya dua hii. Walikuja kama watu wengine wamehudhuria zile dua zangu za kila Alhamis na Jumapili, dua za nje, wamekuja kwa lengo la Sio kwamba kwa lengo walikuja nao kuombewa dua, walikuja kutikisa, kutesti mtu yumo.
Kama uko vizuri kwenye dua,
Na mimi bahati nzuri wakanikuta ni mtu ambaye nimeelekea kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, nikawatambua kwa sababu kabla hawajajua hawajanijua mimi, walipofika tu nilivyowatazama nikajua hawa ni washirikina. Mimi Mungu kanijalia macho ya kuona baadhi ya mambo, sio macho tu ya kuonea ubwabwa na nini. Mungu kanijalia macho yale macho ya kutambua baadhi ya mambo.
Mambo yaliyojificha.
Na
Kumbe Sheikh Sharifu Jangri sio shehe wa kawaida.
Ndio mpaka unijue, kwa sababu mimi sio mtu wa kupenda makuu, sio mtu wa kupenda kujikweza. Mimi naishi maisha ya kawaida sana. Mimi naishi na watu wa rika zote, naishi na watu wa namna zote. Mimi ni mtu wa kawaida, ila mpaka unijue. Wewe nenda kwa mganga wako yote, andike lo jina Jangri, mwambie mwangalie huyu mtu, utapewa habari. Mpaka unijue kwamba yule mtu kumbe anaweza akanisaidia jambo hili na hili na hili. Kwa mimi sioni heri yoyote mtu anayependa kujitukuza, japokuwa mimi nina mavitabu ya uchawi makubwa tu na ambayo nimepewa na watu mbalimbali. Mimi nitembea tembea Kongo, wapi wapi, ambayo nimepewa na watu ambao hata sikuwaomba na wamenielekeza hatari yake namna ya kufanya hivyo vitabu, lakini uwezo kukuta najifaharisha, si mimi yo mimi si nini mimi, mpaka ukinisogelea karibu utajua kumbe huyu ndo maana anaitwa mwamba. Mpaka ukinisogelea karibu, wewe testi mitambo yako, alafu utaona kitakachotokea,
Watesti mitambo waone matokeo,
waone matokeo yake yakoje.
Usio wa mchongo.
Sio Sharifu wa mchongo ndugu yangu.
Kuna baadhi ya maoni yanasema kwamba ni wa mchongo ama
Si kuna siku hizi kuna mambo ya masharifu wamekuwa wengi, mashehe kwa wengi, ni jambo la heri.
Familia yako inasemaje kuhusu huduma yako ama dua zako?
Familia yangu mimi wanajua toka nikiwa mdogo, kwa sababu historia wanajua matukio nilikuwa nayafanya, nilivyokuwa napenda dua, nilivyoshasaidia watu wengi. Mimi kiumri kidogo nimesogea kaka, nimeona mengi, nimetembea sehemu nyingi, nimewasaidia watu wengi, nimetembea vijiji vingi. Mimi Tanzania bara nishamaliza. Maana mimi mikutano nafanya kwa kibali cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo nimetembea bara, nimetembea visiwani, nimeona mengi kaka. Kwa hiyo familia yangu inanisupport kwa sababu wanaona 80% nasaidia watu kwa dua, sio kwa ushirikina.
Na imani kila dua huwa ina miujiza. Labda muujiza gani ambao mpaka sasa hivi Sheikh Sharifu Jangri unajivunia kwamba nilifanya muujiza huu kiukweli, yani sikutarajia kama ningefanya muujiza huu, na mpaka leo umejenga kumbukumbu kubwa sana kwako?
Kaka, mimi niliwahi kumsaidia mama mmoja, alikuwa ni mjamzito, niliwahi kumsaidia kwa kumwandikia alifu, ile alif B T. Kaka, wewe ni Muislamu? Kuna ile watoto wa madrasa wakianza kwenda madrasa wale wadogo wanaanza kujifunza alifu, ile alif B T F J ile. Mimi aliwahi kuja mama kutoka Mozambique, ana umri wa miaka 52. Niliwahi kumwandikia alifu, ile alifu nikatumbukiza kwenye maji kwenye chupa 4, nikamwambia nenda katumia, alikuwa anatafuta uzazi. Mwenyezi Mungu alimjalia watoto wawili mapacha. Hiyo haifutiki. Mbali na hivyo, kuna vitu vingi sana nimefanya, maajabu mengi sana nimefanya, lakini hilo kumbukumbu kwa umri wa yule mama na alivyoniambia ameenda Nigeria, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, ni kumbukumbu kwenye maisha yangu na si rahisi kufutika.
Ni ushuhuda mkubwa ambao hautausahau
kabisa, kwa sababu hata yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anaongea baada ya kukutana na mimi kwa mara nyingine, alikuwa anashukuru mpaka sasa. Nikamwambia anayetakiwa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu pekee yake, yeye ndo kapitisha wewe ufanikiwe kupitia mimi. Naam.
Ni nini ambacho kinapelekea watumishi wa Mungu kurushiana vijembe kwamba kila mtu anajiona yeye ndo anafanya miujiza kuliko mwenzake? Nini ishara hii?
Mimi nafikiri hawa ni wale ambao wako kibiashara zaidi. Hiyo ndo changamoto. Mimi nawakumbusha tu warudi kwenye mstari, warudi kwenye mstari, kwa sababu yote ambayo nayafanya tutakwenda kuulizwa. Yaani haina maana yote kujitutumua mbele za watu kwa mimi ndio mimi, mnaniona mimi niko hivi, lakini maadamu wewe unasema unamtumikia Mungu, basi kumbuka kuna siku ambayo utakwenda kuulizwa juu ya utumishi wako unaowatumikia watu. Kwa kama unamtumikia Mwenyezi Mungu kidhati, rudi kwenye mstari, achana na majigambo. Watumishi wa Mungu huwa wajigambi. Watumishi wa Mungu ni watu wa nasaha na kutoa huduma kwa watu, sio majigambo.
Majigambo kwenye huduma ya saidi chochote.
Hayasaidii chochote wala hayamnufaishi mtu yoyote. Kwa sababu mwisho wa yote Mwenyezi Mungu ndo kaamua fulani akae sehemu fulani, sehemu fulani mtu fulani asikae. Kitendo cha wewe kumtilia nyongo fulani unachukia alipo haisaidii chochote. Mwachie Mungu mwenyewe, ndio mhukumu wa yote. Kwa sababu hata wewe unaweza sema unaweza kukosoa mtu fulani, mtu fulani hivi, mtu fulani hivi, bado huenda naye wakakuchunguza binadamu wakagundua tena kuna madhaifu. Kwa hiyo yote na yote mimi huwa na kila mmoja anampa nafasi yake na kila mmoja ni wa thamani kwangu. Ukijiinua inua, Mwenyezi Mungu atakuporomosha, utadhalilika tu kama alivyodhalilika Farao au Firauni tunamuita. Alisema yeye ni Mungu mkuu, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu mkuu, lakini Mungu sasa alimfedhesha bwana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujishusha, Mungu mwenyewe ndo atakupandisha.
Siku za hivi karibuni unatarajia kufanya dua? Labda ni tarehe ngapi ya dua?
Tarehe 19 siku ya Ijumaa ni mkesha wa kufunguliwa, ni mkesha wa kufunga mwaka. Siku hiyo bwana, kabla ya dua tutaomba dua maalum ambayo wewe unatakiwa uje na vitu kati ya hivi viwili, aidha karatasi nyeupe au maji.
Hiyo dua.
Maji ya lita 1.5 au lita 1. Hakikisha maji yao ni masafi kwenye chupa. Ukija kwenye dua, itasomwa dua. Mimi nitaomba dua kutumia karama alizonipa Mungu. Nitamwambia Mungu, waonyeshe watu wako ni kitu gani kinawasumbua katika maisha yao. Wewe nitakwambia tazama maji au tazama karatasi nyeupe. Utakachokiona utasimama kusema bwana, mimi nimeona kadha. Kuna wengine wanaweza wakaona mpaka watu wanaowafanyia ubaya kwenye karatasi au kwenye maji.
kwenye karatasi
Siku hiyo nawahakikishia, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, siongei tu hapa eti naongea ongea tu, utaona chanzo cha matatizo, unahangaika, unafanyaje, msababishaji nani na kwa nini unafanyiwa hivyo. Siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 utaona kwa jicho lako bila chenga. Sio ramli hii, yani hapa naombwa Mungu hapa ndio uone kuna watu tumejaliwa karama, sawa eh? Kuna watu tumejaliwa karama, Mwenyezi Mungu atajibu pale pale na atakuonyesha. Akishakuonyesha, tunahitaji utuambie umeona kitu gani, tukusaidie, tukufafanulie ni kitu gani hicho. Kwa hiyo kuna mtu mnazunguka, mnatibiwa hiki, mnasingiziwa hichi, wewe una tatizo hili, lakini siku utaona wewe mwenyewe. Maji sitokupa mimi, utatoka nayo unapajua wewe. Maana nikikupa mimi unasema yule shehe kuna vitu alitia labda kwenye maji mule ili kutupumbaza. Maji toka nayo nyumbani kwako wewe, njoo utaona shughuli itakavyokuwa wewe mwenyewe. Siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 12, siku ya Ijumaa. Dua tutaanza baada ya swala ya Isha saa 2 usiku mpaka alfajiri, tunasema na Allah tu. Wewe unatokaje hapo hujatoboa mzee? Hata kama umerogwa vipi, mimi nakwambia wewe unakwenda kutoboa, utaona maajabu yatakayofanyika. So tumejipanga sawa sawa kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.